Yeba.
云翻涌天晴，我的命运羽翼，彩虹在岸底。
Bwana mashine kwetu tena hapa kitu safi kabisa. Wanaita nani muuaje?
会
Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida tukizidi kabisa kusonga mbele.
如果
Bwana.
根，但开花在身。
Kumbuka hapa ni episode ya 64. Pale pale tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia katika episode safi kabisa kitu mashine bomba hii hapa. Bwana. Kumbuka namba zetu ni zile zile, jumlisha 18152081037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani. Bwana. Ni Yusko DJ The Jolly Voice. Tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa. Kitu bomba mashine hii hapa. Nani muuaje na Mr. Burudani. Bwana, hapa ni episode ya 64, tusonge mbele ya kwetu hii hapa. Hakuna muda wa kupoteza kama kawaida.
让凶手得到应有的惩罚。
Bwana, tuanzie pale pale tulipoishia.
所以我说服不了自己离开。
我知道，
Jambi anajua.
没有报你养父的仇，
Lakini kumbuka pia kuhusu hali ya mzee.
顾的，那你对不起他。
Kumbuka hali ya babako. Kipindi utakapoondoka, yeye atabaki katika hali gani?
有想过，
Ambia fikirie pia kuhusu hilo.
吗？他也是跟你一样的逃犯。如果你们落到
Anamshauri binti wapate kuweza kuondoka na watoke kabisa katika mji huo, waelekee moja kwa moja katika mji wa Shanghai na huko watakwenda kuanzisha maisha yao.
手里，逝者已去，我是应 该要
Ambia katika maisha kuna vitu ambavyo hatuwezi tukavipinga, na pia kuna vitu ambavyo ni lazima tuviepuke, na pia ni lazima tuachane na vitu hivyo.
很久时间远离这里。
Katika maisha, ambia kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake.
你知道吗？小的时候我是躲债，凤
Ambia hivi, unajua ya kwamba mimi nilivyokuwa kijana mdogo, master yangu ambaye alikuwa anaitwa Maujue kipindi hicho alikuwa ananipenda sana. Na kuna kipindi ambacho aliondoka nyumbani, kwa kipindi kimoja ambacho aliondoka nyumbani, waliniacha peke yangu nyumbani.
发 现
Walikwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuwinda chochote kitu kile litule.
风已无钱，
Ambia lakini hawakurudi dhidi ya siku mbili.
现在也需，
Napo ndipo nilipojihisi kwamba familia ni kitu muhimu zaidi katika maisha.
你知道吗？
Ambia hivi, unajua ya kwamba
觉得那安全才是最重要的。
babako ndo mtu pekee ambao ulobaki naye kwa sasa. Kwa maana inabidi uwe karibu na babako, upasi kuweza kumwacha babako katika kile kitu ambacho mzee anataka, msapoti.
如果你笑一个呗，
Kama anataka utoke katika mji huu, basi msapoti mzee.
笑一
Pia ongozana naye popote pale anapotaka, uongozane naye.
哦，有什么打算？
个，你去哪儿我就去哪儿呗。
Ambia hata hivyo pia sitaki kuona kwa katika sura mbaya eti.
好了，跟关叔叔送到一个很
Ambia basi sawa. Inaonekana kwamba sasa hivi kila kitu kimekuwa salama kabisa, na pia inaonekana kabisa kwamba utaenda sasa, si ndio?
哇，让我
Ambia hata hivyo pia sura yako ukiwekaweka mbaya hivyo inakuwa ni mbaya eti.
留下来，你会让我留，
Inahitajika hata unatabasamu tabasamu kidogo.
就这么愉快的决定了，好吧？
Niambia vipi, sawa?
啊？
Tabasamu mtoto wa kike.
啊。
Basi mjini ni most wanted, tayari mabandiko yamebandikwa. Bwana.
九哥，
Binti Juge anatafutwa kila kona ya mji. Sasa hivi amekuwa ni criminal, anatafutwa. Bwana, picha zake zipo katika kila kona. Alikuja moja kwa moja katika kitengo cha mawasiliano, alitaka apige simu sehemu.
6号。
Aliambiwa katika chumba fulani kuko kuna simu ambayo atahitajika kwenda kuongea na mtu huyo ambaye anataka kuongea. Basi binti alizama moja kwa moja mpaka kule. Alikuja mpaka ndani huko. Kuna sehemu ambayo binti alitaka kupiga simu. Basi alipiga simu.
喂，
Ambia ndio.
喂，请帮我接上古市警察局。
Binti aliomba kuunganishwa. Ambia basi subiri. Aliomba kuunganishwa katika kituo cha polisi. Aliomba aunganishwe moja kwa moja huku. Jamaa kwa kusumu iliita.
喂，
Jamaa alipokea simu. Binti aliposikia sauti ya mwamba, ambia vipi?
这里是上古警。
Long Tianyun hapa ni vipi? Binti alikata simu. Jamaa anashangaa, imekuwaje? Jamaa ikabidi tena apige simu. Aulizie, ilikuwa ni nani ambaye anapiga simu afu baada ya kuongea ni kama amekata hivi.
喂，你好，
Ambia ndiyo misi.
下，
Ambia vipi, unaweza kufuatilia mtu huyu ambao amepiga simu hapa ni mtu gani? Na pia ambia mheshimiwa, basi subiri, tutaangalia kama yupo bado online, tutamtesti.
监控现在，
请你帮我接圣约翰女子监狱医务室。
请稍等。
Sasa mambo ya online hayo, jamaa aliomba unganishwe. Pia huku simu ilipiga.
喂，
Binti anaambia ndiyo.
喂，能听到吗？
Ambia unanisikia?
胭脂，
Ambia nianze.
九哥，你怎么样了？
Jiuge.
你
Ambia unaendeleaje, uko salama huko?
安全。
安全就好。
Ambia basi vizuri.
姑，警局都在通缉你呢。
Ambia uko wapi sasa hivi?
我知道。
Binti anaambia najua kuhusu yote hiyo. Sasa huku jamaa anasubiri aunganishwe, anaambiwa kwamba simu ambayo unataka kuipiga ni kwamba haipatikani. Tayari kuna mawasiliano ambayo anaongea na mtu mwingine, kwa maana hiyo haipatikani tena. Aliamua kutulia.
胭脂，对不起，
Ambia nianze. Samahani.
我之前为了报复冷家，
Anajua kipindi kile nilifanya mambo ambayo hatakiwi kidogo, nilifanya makosa. Kwa maana hiyo nilitaka nikupigie kukuomba msamaha, kwa maana nataka nitoke katika mji huu niondoke kabisa mbali mbali sana.
我一想到自己的所作所为，
Ambia kwa maana hiyo nilitaka nikuombe msamaha kwa yote ambayo niliyatenda kule, na kwa kuwa mtu ambaye
所做的一，不原谅我。
九哥，
nilikuwa na tabia mbaya, nionyesha tabia mbaya.
我
Ambia Juge, usijali, mimi niko salama.
还是你的朋友吗？
Ambia hata hivyo pia mimi ndo mtu, yani familia yangu ndo iliyofanya hivyo. Ambia usijali. Ambia basi sawa, tutakuwa marafiki siku zote.
我都会祝福你。
Binti anambia usijali, mimi sitowahi kubadilika na pia tabia yangu haitawahi kubadilika.
九
Juge, uko wapi sasa hivi?
吗？
我现在是个逃犯，
Ambia sasa hivi napanga kuondoka, napanga kutoka katika mji huu.
那地
Ambia tunaweza kuonana japo kwa mara ya mwisho kama marafiki tu, tuonane japo kwa mara ya mwisho.
处就在你面前，
谢谢。
Binti anaambia asante, lakini muda umekwenda sasa hivi, pia hatuwezi tukaongea tena kwa mara ya mwisho.
啊，让你帮忙。
Binti anaambia kwa nini?
哦，还请你多劝劝龙大哥，
Ambia pia mtaarifu Kamanda Lon ya kwamba kwa yale yote aliyoyafanya inabidi awe anapumzika katika kazi.
还是圆滑些吧。
Ambia mwamba ni mtu ambaye akisema amesema, yani hapendi waga pendi kuyageuza maneno yake.
他这个人就是撞了南墙。
Ambia unafahamu ya kwamba ni mtu ambaye akisema amesema, kwa hiyo ningependa umtaarifu na pia umpe ushauri.
可以照顾他。
Ambia lakini kumbuka mtu ambaye anampenda ni wewe eti.
你呀，
胭脂，电话
Nianze, mimi nitakata simu.
哎，九哥，能去再见你最
Ambia Juge, ambia tunaweza kuongea japo kwa mara ya mwisho, uko wapi?
天各一方，可能再也没有机会见面了。你放心，我一定。
Ambia usijali, sitomwambia mtu yoyote yule wala sitatoa taarifa hizi kwa mtu yoyote yule.
了，我明天就走了。
Ambia mimi nitakata simu sawa. Pia usisahau kumshauri Kamanda Lon kwa kile nilichokueleza. Asa alitaka japo kwa mara ya mwisho apate kuweza kuongea wote wawili, lakini ndio hivyo.
汽笛
Ambia katika kituo cha treni.
火车站，
Anasema najua sasa itakuwa ameelekea katika kituo cha treni, itakuwa kwa huko.
车站，上古只有水龙附近有火车站。
Sasa binti alifikiria kwamba watasepa moja kwa moja mpaka katika kituo cha treni ambako huko wataondoka na kutoka katika mji huu wa Shangu na kuelekea moja kwa moja katika mji wa Shanghai.
你怎么来了？
Ambia kwa nini uko hapa?
离职
Nilisikia kwamba leo unatoka kazini.
有什么需要我帮？
Kwa maana hiyo nilitaka moja kwa moja nikupeleke katika sehemu yako ambayo tayari umeipangisha kwa sasa.
送你回酒店。
嗯，
Ambia nitakusaidia kwa yote. Sasa kuna sehemu ambayo binti kaipangisha ambao atakaa huko. Binti alipanga moja kwa moja kukaa hotelini ambako hapa atakaa.
啊，
你真是我见过最固执的警察。
Sasa baada ya kufika hapa, ambia kumshika pekee hiyo ndo naweza nikamsaidia.
知道他们。
不告诉你，
Ambia nisikilize vizuri. Ambia bila kumshika Jiuge hawezi kusaidika.
去吗？
Lakini kumbuka eti mambo yote ambayo amepitia gerezani. Ambia hivi unajua?
天宇，你就放过九哥。
Ambia Tianyun, mwache Jiuge aondoke eti.
我我们没有办法拯救他，选
Ambia hata hivyo pia yote ni kwa sababu ufahamu amepitia mangapi gerezani na mpaka hapa alipofikia.
坏他不用再。
Ni binti ambaye amepitia magumu mangapi huko alipotoka. Ambia ni bora umwache aondoke. Amepitia magumu sana, kama amepata opportunity nzuri kama hii ya kutoroka, ambia ni bora aondoke na kutoka katika mji huu.
我本来多年
Ni vyema kabisa kama utamwacha asitoke na siondoke, aondoke peke yake.
心肠，我的心还是会跟着心痛，
Ambia amekuwa kule gerezani akipitia magumu siku zote.
尤其是
Ambia mateso ambayo amepitia gerezani. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia magumu sana, ambao mwenyewe hata siwezi nikaimagine mimi kama naweza nikapitia mambo yote haya na bado nikawa hai.
放
Ambia kwa maneno na kuomba muache aondoke.
我找到他，
Jambia kama mtamkamata peke yake, hiyo ndo njia sahihi ya kumkomboa na kumsaidia.
你到底知？
Lakini pia kumbuka, kama atatoroka kama hivi, siku zote atakuwa ni criminal na atatafutwa wakati wote, hatoishi kwa uhuru.
你 就求你了，你就放过他吧，好吗？
饭店到了。
Asa, binti alimlaumu sana jamaa. Jamaa anataka mkamate binti, asema kwamba akimkamata binti, hiyo ndio itakuwa usalama wake mkubwa, kwa maana binti akiondoka kama hivi, atakuwa siku zote anaishi kwa kutafutwa, atakuwa ni criminal. Binti hawezi akaishi kwa amani, lakini atakapoingia mikononi mwake kuna asilimia kubwa sana za binti kuwa hai na pia kuwa salama. Jamaa kutoka katika sehemu ile alimsubiri binti hapa, alijua kabisa ya kwamba Nianzi anafahamu sehemu ambayo Juge atakuwa yuko. Alisubiri hapa. Kumbuka kesi hii ya binti yeye ndo amekabidhiwa kuhakikisha kwamba anamkamata binti, na alipewa wiki moja ya kuhakikisha kwamba Juge yupo katika mikono yake. Bwana. Basi alimfuatilia moja kwa moja Nianzi kwa nyuma. Binti bila kufahamu ya kwamba anafuatiliwa kwa nyuma, yeye alikuwa akiondoka. Sijui binti anaelekea wapi. Tuachane na hayo, tuje moja kwa moja upande wa pili kwa Len Shonan pamoja na Liu Wei.
林九哥跟关伯军还没有。
Ambia vipi kuhusu kesi ya Juge pamoja na babake Go Bonjun, inaendeleaje?
我已经把所有人
Ambia kwa sasa bado hatuna mwafaka wote ule na bado hatujapata taarifa zozote zile kuhusu watu hawa. Jamaa alipigwa jicho.
手下和你
Inaonekana kwamba ni mbwa tu ambaye huna hata faida.
都是贩毒。
Yaani vijana wako ni kama wewe tu.
之呢？他是不是还跟那个龙队长在？
Vipi kuhusu Nianzi sasa hivi? Yupo bado kwa Long Tianyin?
已经搬到
Ambia sasa hivi binti ka oda, yani kabuku hoteli ambako huko anaishi, basi ni vizuri.
现在是非常。
Ambia akamchukue Nianzi umlete nyumbani.
念之的性格，
Ambia lakini baba unaifahamu akili ya Nianzi peke yako.
恐怕做不到。
Na kwamba nikienda kule pengine labda asinifate eti. Akiwa hapa simu ilipiga.
喂，哎，好的，大少爷，您的电话。
喂，是我。
Sasa jamaa alipigiwa simu, sijui ni simu gani hiyo.
好，
Basi sawa, nakuelewa.
爸爸，有消息了，水龙府发现，
Baba, ambia tumefahamu. Kitu gani hicho? Nasema Juge pamoja na babake sehemu walio. Tayari nimefahamu. Mtamtuma ule muuaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawaangamiza huko.
一定不会让
Ambia kwa sasa tumefahamu sehemu ambao walipo na pia tumepata taarifa kwa sasa.
爸爸在市场
Ambia lakini baba, ambia kumbuka sasa hivi watu wengi wanatafuta. Kama tutawaua kiukimya sasa hivi, ambia kuna mtu yoyote yule ambaye atafahamu wameelekea wapi na pia wamepotelea wapi.
动干觉得。
Kwa maana hiyo nitakuwa ni vizuri kama tutamtuma muuaji Yudama akawaulie huko huko kwa kimya kimya. Ambia basi sawa, na kutegemea katika swala hili.
次机会。
谢谢爸爸。
Bwana. Sasa wamefahamika. Sijui kama ni kweli wamefahamika au la. Binti yeye yuko huko pamoja na mzee Go Bonjun. Bwana. Wanapanga kuondoka moja kwa moja kuelekea katika mji wa Shanghai. Ambia Juge, unatafuta kitu hichi hapa?
你在找这个？
Hichi alikuwa anatafuta kidani alichopewa na Mwamba Tianyun.
你今天下午去哪儿了？回来就心不在焉的。
我去车站买明天的票了。
你应该让林峰去买啊。毕竟现在这个时候，你不适合抛头露面。九哥，
Basi baada ya yote mzee ilibidi amshauri mwanae na pia ajaribu kuweza kumpa mwanae maneno magumu kidogo.
我们离开这儿，可能来了。
我知道。
Binti inaonekana mpaka sasa hajakubaliana kuondoka katika mji huu. Binti anaambia anajua.
爸爸知道，
Anambia baba anajua ya kwamba unampenda sana baba yako mlezi na pia unamthamini sana.
有些事儿你放不下，人生就是
Na pia amekukuza kwa malezi ambayo mwenyewe siwezi nikayafanya. Kakusomesha, ambia sasa hivi ulipata wa kwanza huko Ujerumani.
龙若清，是，但是你必须得过这一。
Ambia kila kitu unacho. Na yani najua kabisa kwamba unampenda babako mlezi. Ambia baba, unaweza kunieleza ni kitu gani ambacho kilitokea huko?
问题了什么事？
Ambia nieleze ni kitu gani ambacho kilitokea hapo zamani.
这件事现在不能，
Ambia kitu hicho siwezi nikakwambia.
等咱们到了上海，
Ambia hata hivyo pia naweza nikakwambia kama tu tutaondoka katika mji huu na tukifika mbali itakuwa ni salama zaidi.
乘船告诉你，就算咱们明天能顺利的离开上古，也不见得就安全了。
Anaambia tutakapoondoka katika mji huu wa Shangu na tuelekea huko ndipo nitakapokueleza mambo yote haya. Kwa sasa siwezi nikakueleza mambo yote katika mji huu, inabidi tutoke katika mji huu na afu baada ya hapo nitakueleza kila kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu babako mlezi na kuhusu na mimi pia, ilikuwaje mpaka nikatoka gerezani na mambo yote hayo.
早就知下数字敏感，你养父当年派爸爸到冷家当会计，就是看中了爸爸的专长。你继承了爸爸的天赋，肯定会青出于蓝而胜于蓝。等爸爸找机会，把投资股票的诀窍告诉你，咱们在法国也一样会衣食无忧。
Mzee anaambia binti asijali, baba atamueleza kila kitu kama tu wakiondoka katika mji huu na kuelekea katika sehemu nyingine ambao huko atakwenda kuanzisha maisha yao upya kabisa.
九哥，请你养父，
Ambia anajua ya kwamba ni gumu kuliacha swala hili liishie kama hivi, lakini nakuahidi kama tu niko hapa kila kitu kitakuwa salama kwa upande wako na utakuwa salama wakati wote.
爸，要不这样，必从长计议，替你养父报仇的事儿，你看怎么样？
好。
Basi walikubaliana.
哥，你养父真是一个好父亲，把你教育。
Ambia nafahamu ni mangapi ambao babako mlezi alikutendea na pia ni mazuri mangapi ambao alikutendea ambao peke yangu kama baba mlezi babako siwezi nikafanya mambo yote hayo.
爸爸。
啊，这么说，我现在最想做的，
Baba, usiseme hivyo eti. Ambia hata hivyo pia ni babangu ambao nakuthamini sana na kupenda sana.
坟前辜负他的情。
Kwa maana hiyo, yani sipendezwi na kitu unachosema kwa sasa. Mzee aliinuka, ni baba yake mzazi kabisa ambao alimwacha binti toka akiwa mdogo, lakini kipindi chote alikuwa akimcheki binti, akumwangalia binti anavyokuwa. Sasa baada ya yote kumepambazuka, walikuja moja kwa moja mpaka katika kituo cha treni ambako huko atahitajika kuondoka na kuondoka katika mji wa Shanghai ambako huko atakwenda kuanzisha maisha upya kabisa.
夫妻了，
Ambia tunaonekana kama mke na mume, si ndio?
这有什么的？一回事。
Kwa nini sasa? Kwani unafahamu watu wakitutazama hivyo, wakituangalia kama hivi, hawezi wakafikiria hivyo?
你笑一点啊，
Naambia mbona unacheki cheki eti mtabasamu eti.
就笑了。
Jamaa ni mcheshi sana. Hata hivyo pia anampenda Juge. Kwa maana hiyo mambo kama haya wenzetu huwaga hawana aibu kabisa.
这边，来过来。
Hata mbele ya mzee anaweza akazungumza tu afu akasema baadaye ulikuwa ni utani. Bwana, na hakuna chochote kile mzee anaweza akashtukia, ni marafiki tu. Lakini kikwetu kwetu iongee mbele ya mzee kiasi hicho, wewe unataka umfanyie kitu gani mtoto wangu?
哎，都多，
Wewe unataka nani mwanangu kitu gani au nini? Jamaa zetu waga hawana aibu kabisa.
放心了，我们就
Ambia usijali, treni itakuwa hapa muda si mrefu, kwa maana hiyo tunaweza kuondoka muda wote ule kuanzia sasa.
凡事有我呢。
Ambia usijali hata hivyo pia eh.
笑一个，你要想
Jamaa akaanza kupiga masaundi yake hapo mbele ya mzee.
笑一个，嗯，
Awe, bwana.
哎。
Ama ni aje ni aje au wanaongea vitu gani mbele ya mzee? Basi ilifika muda wa treni, inabidi wakachukua tiketi wakapande moja kwa moja katika treni. Sasa yule muuaji alikuwa hapa. Bwana, Yudama alikuwa hapa. Bwana, hiyo ilikuwa ni episodi ya 64. Tukutane moja kwa moja katika episodi ya 65. Kumbuka na kipenzi kabisa niite Mr. Burudani.
若即若离，越来越清醒，也不可能。
Bwana, kumbuka kitu safi kabisa, mashine bomba anaita nani muuaji, ita who is the killer. Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, tukutane katika 65. Kumbuka namba zangu ni zile zile, jumlisha 1 8152081 037.
漫长，它
Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani.
的雨
Bwana, hiyo ilikuwa ni 64 tano moja kwa moja katika 65, na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye. Tukutane huko. Bwana, The Jolly Voice.
无声无息的失去，你的每一条消息都是。